Tulipokuwa Kakonko tulikutana na changamoto ambayo ndio watu wa Kigoma wanakutana nayo mara kwa mara. Kuna kijana mmoja mzaliwa wa Kakonko ambaye alikamatwa na maafisa uhamiaji pale Kakonko wakimhisia kwamba ni Mrundi. Baada ya kumhoji na kusema yeye ni Mtanzania, maafisa uhamiaji hawakuridhika, wakampeleka kituo cha polisi cha Kakonko. Asubuhi wakaenda kumchukua. Baada ya siku mbili familia yake ikaenda kuonyeshwa kaburi la yule kijana akiwa ameuawa. Mimi pamoja na wenzangu wote tulikwenda kuonana na familia kuipa pole, lakini tukapaza sauti kutaka hatua zichukuliwe, uchunguzi wa kina ufanyike, na tabia ya maafisa uhamiaji kuwaonea na kuwachukulia watu wa Kigoma kama raia wa daraja la pili ikome mara moja. Baada ya kazi ile tuliyoifanya, kuna hatua zimechukuliwa. Wale maafisa uhamiaji wa pale Kakonko wote wanne wamekamatwa, wako chini ya mikono ya polisi, uchunguzi unaendelea. Lakini pamoja na hayo, bado tumehitaji Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji aende Kakonko, aende kijijini kwa wazazi wa kijana yule Enos, kwenda moja kuwaomba radhi na kuomba radhi watu wengine wa Kigoma ambao wananyanyasika ndani ya mikono ya jeshi la uhamiaji. Lakini vile vile watoe fidia. Tunajua huwezi kufidia uhai wa mtu, lakini angalau familia ile ipate fidia kwa kijana wao kuondolewa. Na tatu, tumemtaka mkuu wa jeshi la polisi amuondoe OCD wa Kakonko pale Kakonko, kwa sababu alijaribu kuficha ukweli ule wa mauaji ya kijana yule. Na vile vile tumemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amuondoe ofisini mkuu wa wilaya ya Kakonko, kwa sababu na yeye alishiriki kuficha ukweli baada ya tukio lile kutokea. Tunataka kuwaambia ni kwamba kwenye masuala yanayohusiana na haki za watu hatuna msamaria mwema. Tutaendelea kupaza sauti. Na kwa watu wa Kigoma niwaeleze, sisi tuna haki kama wengine kwenye masuala ya uraia. Nimeelezwa hapa watu wana namba za NIDA, lakini kupata kadi zao wanaanza kuhojiwa kana kwamba ndio wanaenda kujisajili upya. Tabia hii nitaifuatilia. Nimeshazungumza na waziri wa mambo ya ndani, nitaenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa NIDA kwamba wawape kadi za NIDA watu wa Kigoma bila bugudha, kwa sababu wao ni raia kama raia wengine. Sisi ACT Wazalendo tunasema taifa la wote, maslahi ya wote, maana yake pia uraia wa wote kwa maslahi ya wote, na sio maeneo mengine ya mipakani kama sisi waonekane ni raia, lakini sisi tuonekane sio raia. Tunataka kuona watu wote wanatendewa haki, na hili ni jambo ambalo tumelieleza kila mahala tulipokwenda, tangu Kakonko, Kibondo, Kasulu mjini, kule Kagera Nkanda, hapo Kalela, jana juzi tulikuwa Uvinza, jana tulikuwa Rukoma, na leo hapa Mnanila. Narudia kauli hii, tabia ya kuwafanya watu wa Kigoma kuwa raia wa daraja la pili ikome, iishe. Tu wote ni Watanzania, Tupate haki sawasawa kama Watanzania. Nyinyi mnakumbuka hata aliyekuwa mbunge wenu ambaye sasa ni makamu wa rais, ndugu Mpango, alipoteuliwa kuwa makamu wa rais, kuna watu waliona kina mama wa Buhigwe wakicheza nyimbo za Kiha, ni wene ni wene ni wene ni wene. Wale watu wakasema hizi nyimbo za Kirundi, Mpango ni Mrundi. Aliyesimama kuonya na kukemea hali hiyo hakuwa mtu yoyote wa CCM, kwa sababu watu wa CCM wanaamini hivyo kwamba sisi ni raia wa daraja la pili. Ingekuwa hawaamini hivyo, wangekuwa wanakemea mambo hayo. Tuliosimama kulaani mambo haya na kuyakomesha bila kujali kwamba Mpango ni CCM na sisi ni ACT Wazalendo, ni sisi ACT Wazalendo tuliosimama kumtetea makamu wa rais, kwa sababu kwetu sisi uraia ni haki ya msingi ya kila Mtanzania, awe Mmasai, awe Mmakonde, awe Mnyiha, awe Mnyakyusa, awe Muhaya, awe Muha, kila Mtanzania anapaswa kushughulikiwa masuala yake ya uraia kwa haki, na hakuna Mtanzania mwenye uraia nusu kwamba huyu ni Mrundi leo, kesho Mtanzania. Kama sote ni Watanzania, sote ni Watanzania, na chama chenu kitaendelea kutetea mambo haya. Tunachokiomba, endeleeni kutuunga mkono, endeleeni kutupa nguvu, endeleeni kutupa viongozi kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye kata, majimbo, na hata itakapofikia wakati wa urais, kwenye urais, kwa sababu tunataka tubadilishe nchi hii, tujenge taifa la wote kwa maslahi ya wote, uraia wa wote kwa maslahi ya wote. Na chama pekee chenye sera ambayo iko wazi katika masuala haya ni ACT Wazalendo. Wananchi wa Mnanila na wananchi wa Buhigwe, tunawaomba mtuunge mkono. Katika mizunguko yetu tumekutana na migogoro mingi sana. Ndugu zenu wa Kasulu vijijini wanakumbana na kadhia ya kule Kagera Nkanda, kadhia isiyokwisha. Watu wamenyang'anywa ardhi na watu wa TFS, halafu wakasema ardhi hii ni hifadhi, halafu baadaye wanawageukia wale watu kuwaambia wakodishe ili walime. Sasa kama ardhi ni hifadhi, kwa nini mnawakodishia? Mmewanyang'anya wakiwa wanalima, mkasema ni hifadhi, halafu mnawaambia endeleeni kulima, lakini sio yenu, mlipe. Watu wanalipa fedha nyingi, na fedha zile haziendi kwenye mifuko ya serikali, zinakwenda kwenye mifuko binafsi. Kuna mkubwa mmoja pale wa TFS Kasulu, anajifanya yeye ni Mungu mtu, anachukua fedha za watu, yeye na maafisa wake wanakodisha ardhi ya wananchi wenyewe ambao wamewanyang'anya, wanawakodishia kwa fedha, fedha wanatia mifukoni mwao. Juzi tulikuwa Kagera Nkanda tukalizungumza jambo hili. Siku moja baadaye yule mtu tumeambiwa amekwenda kuwachomea nyumba wananchi kule Mvinza na Kagera Nkanda. Nataka apate salamu. Najua hapa kuna maafisa wa usalama wanakusanya taarifa, wampelekee salamu kwamba tayari tumeshamshitaki kwa waziri wake na viongozi wake wa juu, na tutakula naye sahani moja. Hawezi kuendelea kutesa watu wetu, sisi tunamtazama, haiwezekani. Ni ama yeye ama sisi. Na tunamtaka waziri wa utalii amchukulie hatua mara moja za kinidhamu na amuondoe Kasulu, alete mtu ambaye anaweza kukaa na wananchi wakazungumza, wakaelewana, wakakubaliana kwamba mpaka wa hifadhi ni huu, ni hifadhi.
Eneo hili ni kilimo, watu walime. Kagera Nkanda inalisha mkoa wa Kigoma kwa chakula. Hatuwezi kuichezea na kuchezea haki za watu wetu. Tutashughulika naye huyu mtu atake asitake, na tutamuondoa Kigoma kwa kiserikali au kwa njia zingine zozote, tutamuondoa ili tuhakikishe kwamba watu wanapata haki yao inavyostahiki. Kule Kalelani, Kigoma Kusini, tumekuta kijiji kizima kinafutwa eti ni hifadhi. Kijiji kimesajiliwa na serikali, kijiji kina hati, kijiji kina mipaka, lakini watu wa TANAPA wanasema kwamba hakuna kijiji cha Kalelani. Tunawaambia watu wa TANAPA waache uonevu huo kwa watu wa Kalelani. Kijiji kile kitaendelea.